Tunaweza kuwa na mipango mikubwa, lakini kama kiongozi wetu mkuu katika maono hayo hajaweka nguvu na kutuwezesha, tutaishia kusema tulitegemea, tulitegemea. Mheshimiwa Rais ametuwezesha tusiwe na maneno tulitegemea kufanya, tuwe na maneno tumefanya. Hebu tumshangilie tena Mheshimiwa Rais.
Makofi mengi tafadhali.
Lakini hata watendaji wake kuanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na wengine wote, kuweza kwenda kujikita kumhudumia Mtanzania na hususan Mtanzania wa Kibaha mjini, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha mazingira ya kusoma kwa wanafunzi wetu yameboreshwa kwa kiasi kikubwa. Tumshangilie Rais. Haitoshi akina mama na watoto. Nikisema Dr. Samia Suluhu Hassan nataka kusikia vigelegele na furaha. Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wetu. Wameungana vyema na Mheshimiwa Rais, lakini wameungana vyema na sisi wasaidizi wake na hususan sisi viongozi wa kuchaguliwa katika kutekeleza ilani kwa vitendo, kuhakikisha sekta ya elimu ambayo ndio ufunguo wa maisha ya Mtanzania na maendeleo yake tunakwenda.
Halmashauri yako ya mji wa Kibaha ambayo wewe ni mbunge wetu ina shule 66 za serikali, shule za msingi zikiwa na 46 na sekondari ni 20, zenye jumla ya wanafunzi 17,424. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya uboreshaji wa miundombinu katika kipindi cha awamu ya sita ya serikali inayoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni kama ifuatavyo. Kipindi hichi madarasa 217 na matundu ya vyoo 232 yamejengwa kwa shule za msingi na sekondari yenye thamani ya gharama ya shilingi za Tanzania bilioni 4 milioni 358 551 560. Halmashauri yetu pia imeweza kupokea shilingi bilioni 5 milioni 179 17 622 kwa ajili ya ugharimiaji wa elimu msingi bila malipo. Fedha hizi zote zimetoka serikali kuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhakikisha halmashauri ya mji wa Kibaha inaendelea kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tumetengeneza madawati ambayo leo tutazindua ugawaji wake, jumla ya madawati 4,000 kwa shule za sekondari na shule za msingi. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, fedha za gharama ambazo zimetumika kugharamia madawati haya ni fedha za mapato ya ndani ya halmashauri. Mheshimiwa mbunge, halmashauri yako inaendelea kila mwaka kukusanya vizuri mapato ya ndani. Kwa mfano, katika mwaka wa fedha 23/24, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa na bajeti ya bilioni 7 milioni 534 594 na 236.